Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia Hassan Mwakinyo ameweka ombi la wazi kwa promota Meja Seleman Semunyu chini ya Peak Time Media ambao ni waandaaji wa pambano lijalo la Hassan Mwakinyo kwa kutaka kuto kuweka wachambuzi mabondia ambao huwa wanatumika kwenye kuchambua mapambano mbalimbali ambayo huwa yanarushwa na Azam TV. Hassan Mwakinyo kupitia barua yake ya ombi la wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameomba jambo hilo lifanyike na akafika mbali zaidi akasema kwamba ikiwezekana Meja Seleman Semunyu chini ya Peak Time Media apewe kamati ya wachambuzi ambao watatumiwa kwenye pambano lake na Azam TV. Endapo kutakuwa kuna mabondia mbalimbali ambao huwa wanahusika basi wasiwepo, na kama watatakiwa kuwepo mabondia, yeye yuko radhi kutoa wachambuzi wake kutoka Tanga ili waweze kuchambua pambano lake siku ambaye anapanda ulingoni kupigana dhidi ya bondia kutoka pale Demokrasia ya Kongo. Hassan Mwakinyo anatarajia kupanda ulingoni tarehe 27 mwezi Januari mwaka huu 2024 kuwania ubingwa wa dunia wa WBO Africa, pambano ambalo litapigwa New Amaan Complex visiwani Zanzibar dhidi ya bondia Mbia Kanku kutoka DR Congo. Pambano hili litapigwa raundi 10 kwenye uzito wa kilogramu 72. Yes, kupitia ukurasa wake wa Instagram Hassan Mwakinyo ameweka picha akionekana anafanya mazoezi ya haja kwelikweli, huku akisindikiza ujumbe ambao ni ombi kwa promota kuweza kuto kuwepo kwa mabondia ambao watachambua pambano lake dhidi ya bondia Mbia. Na kwenye ombi lake hilo akasema kwamba endapo mabondia watahusika, basi yeye amemchagua Nasib Ramadhan ili aweze kuwa mchambuzi kwenye pambano lake. Nikisoma kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo anasema, ombi la wazi kwa promota Meja Seleman Semunyu chini ya Peak Time Media kutoka familia ya Mogadishu pamoja na mimi CEO wao, hatutaki wachambuzi mabondia mnaowatumia kwenye mapambano mengine. Ikiwa itawadhia Azam wakupe kamati yao ya wachambuzi, yani Patrick Nyembela na timu yake, ni watu wamekuwa na utashi wa juu zaidi, na ikiwa hakuna budi awepo bondia, basi kura zangu Nasib Ramadhan namba 1. Na ukikosa kabisa majibu nitakuletea wachambuzi wa ngumi kutoka Tanga. Assalamu alaikum. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo, ikiwa ombi la wazi kwa promota Meja Seleman Semunyu. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo ameweka wazi kwamba kwenye pambano lake hilo hatamani kuona mabondia ambao huwa wanatumika, na baadhi ya mabondia ambao huwa wanatumika Mfaume Mfaume, tumeweza kusikia akichambua mapambano kadhaa, lakini pia huwa anatumika sana Ibrahim Class, naye huwa anatumiwa na Azam TV kwenye kuchambua mapambano kadhaa, na mabondia wengine wengine ambao huwa anapata nafasi ya kuweza kuchambua mapambano ambayo huwa analindima ulingoni. Kwa hiyo kwenye pambano la Hassan Mwakinyo yeye hataki mabondia hao ambao huwa anachambua, amependekeza watu wake ambao wanaweza wakachambua pambano lake, akiwemo Patrick Nyembela na timu yake, lakini pia kama bondia atakuwa anatakiwa kwenye kuchambua pambano hilo, basi amempendekeza nambari 1 Nasib Ramadhan. Baadhi ya komenti ambazo watu wameweza kujitokeza na kwenye hili ombi la Hassan Mwakinyo, wengi wamekubaliana na hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo, lakini wengine wamemkosoa Hassan Mwakinyo kwa kuambia kwamba asiwapangie watu kazi. Yeye kama anataka apande ulingoni apigane na sio kuendelea kuwapangia watu nini ambacho wanatakiwa wafanye. Lakini pia nikisoma comment ya Mohamed Cheda anasema, yes, upo sahihi kabisa Champez, najua watu wataona una chuki, lakini la, watu wanapaswa kujua kuwa uchambuzi ni professional. Kwa mfano, kuna baadhi ya mabondia wakipewa nafasi ya uchambuzi wao wa pambano la bondia fulani ikiwa kama main card, wanachambua pambano lake kwa chuki na wanaweza kuwadhihirishia wasiojua boxing kuwa bondia huyo hajui kucheza vizuri. Wengi huwa wanachambua lakini hawabalance, utakuta wanaegemea upande mmoja. Akawa ameweza kuandika ujumbe wake namna hiyo. Mwingine akasema wachambuzi wengi huwa wanachambua, lakini wengine utakuta wana kigugumizi kabisa. Sisi hatutaki shughuli yetu waweze kutuharibia, kwa sababu mtu anaongea vigugumizi kibao mpaka mtu unashindwa kuenjoy ngumi. Zang Fashion akasema Msena una machaguo mengi mno, wewe acha watu wafanye kazi yao, kikubwa cheza ngumi, acha kuwapangia watu cha kufanya. Bin Hussein akasema umeshaanza kaka, lisije likafa hili pambano.
Sisi tunataka tuone ngumi bwana. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amecomment kwenye hiki ambacho amekiweka Hassan Mwakinyo. Yeye ameomba wale wachambuzi mabondia ambao huwa anapewa nafasi ya kuchambua kwenye pambano lake, yeye naye amependekeza watu wa kuweza kuchambua pambano lake dhidi ya bondia Mbeya Kanku. Je, kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwa hiki ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo? Na kwenye comment baadhi ya watu wameonyesha wazi kwamba wachambuzi wakati mwingine huwa wanaegamia upande mmoja na kuaminisha kwamba upande wa pili yule bondia hachezi vizuri. Manake huwa anachambua katika hali ya upendeleo. Sasa kwenye mapambano mengi ambayo tumeyashuhudia na tumesikia uchambuzi, kwa upande wako kwenye hii hoja ya Hassan Mwakinyo ulikuwa una maoni gani? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.